Looking forward to make huge strides when it comes to development. And I think the best partner would be Chinese, because you have always been with us throughout. And we believe that we can work with your companies both from investment point of view, but also from your government support.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa pongezi hizo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipofanya mazungumzo na balozi mdogo wa Jamhuri ya Watu wa China Zhang Zhisheng aliyefika Ikulu kwa ajili ya kujitambulisha. Katika mazungumzo hayo, Rais Dr. Mwinyi ameeleza kuwa Jamhuri ya Watu wa China ni mdau muhimu wa maendeleo ya Zanzibar, kwani imekuwa ikiiunga mkono Zanzibar tokea miaka ya 60 mara tu baada ya mapinduzi matukufu ya Januari 12, 1964. Vile vile Rais Dr. Mwinyi ameeleza kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar inafurahishwa na juhudi za nchi hiyo za kuendeleza uhusiano na ushirikiano wake katika kuendeleza na kuimarisha sekta za maendeleo. Sambamba na hayo, Rais Dr. Mwinyi amemweleza balozi huyo mikakati iliyowekwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika swala zima la ujenzi wa bandari ya Mangapwani na kuwakaribisha wawekezaji pamoja na kampuni kutoka China kuja kuwekeza Zanzibar. Mapema, balozi mdogo wa China Zhang Zhisheng amemweleza Rais Dr. Mwinyi kuwa Jamhuri ya Watu wa China inathamini uhusiano na ushirikiano uliopo kati yake na Zanzibar na kuahidi kuendeleza kwa manufaa ya pande zote mbili.
President of the People's Republic of China, Mr. Xi Jinping, to you, and also his deputy, Mr. Wang Qishan, the Vice President of China, for their warm greetings to you. And of course, after the election, Mr. Wang Qishan sent congratulation letters to you, and they are looking forward for further cooperation with Tanzania Zanzibar.
Balozi Zhisheng amemweleza Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa Jamhuri ya Watu wa China iko tayari kuiunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kukuza uchumi wake kupitia dira ya uchumi wa buluu pamoja na kulipokea wazo la kuwakaribisha wawekezaji kutoka nchini humo. Aidha, Balozi Zhisheng amempongeza Rais Dr. Mwinyi kwa kusimamia vyema serikali ya umoja wa kitaifa anayoiongoza na kuelezea matumaini yake kwamba Zanzibar itapiga hatua kubwa ya maendeleo. Wakati huo huo, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amekutana na kufanya mazungumzo na mwenyekiti wa bodi ya Benki ya Afrika Dr. Nyamajeje Caleb akiwa amefuatana na uongozi wa benki hiyo, ambapo ameeleza azma ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha uchumi wake hasa kupitia uchumi wa buluu. Naye mwenyekiti wa bodi ya Benki ya Afrika Dr. Nyamajeje Caleb amemweleza Rais Dr. Mwinyi historia ya kuanzishwa kwa benki hiyo nchini pamoja na shughuli zake inazozifanya ikiwa ni pamoja na kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo.
Request, and we are prepared to venture further in the three main areas, like tourism, SMEs, and the blue economy, embracing all the components of the blue economy.
Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.